Swali, mwanamke akiachwa hukaa eda. Je, eda ya kuachwa haijaisha, mume amekufa. Je, mwanamke huyu atakaa eda ipi hapo, ya kufiwa ama ya kuachwa? Ni mamake Babli.
Atakaa eda la kufiwa, lile litakenselika, lile litakuwa halimo, lile la kuacha, ataenda kwenye eda la kufiwa ikiwa yuko katika talaka ya rajiia.
Kwa sababu
Tumeelewana?
Ngoja niulize tena hili swali kidogo, pia nipige chenga. Swali anasema mwanamke akiachwa hukaa eda. Je, eda hii ya kuachwa haijaisha, mume amekufa, kumbuka ameshaachwa, lakini ile eda yake haijaisha.
Naam,
Je, mwanamke huyu atakaa eda ipi hapo, ya kufiwa ama ya kuachwa?
ndio nasema mwanamke akiachwa kuna talaka aina mbili.
Ndio.
Kuna talaka ya rajiia ambapo kwamba ni ile talaka ya kwanza na ya pili.
Ndio.
Wakati wote mume anaweza nini? Anaweza kumregea mke wake akisema wewe kuanzia sasa hivi ni mke wangu. Au tumeelewana hapo? Talaka ya kwanza na ya pili. Sasa ikiwa mume atafariki hali ya kuwa huyu mke wake yuko katika talaka gani? Ya rajiia, basi litakenselika hili moja kwa moja, litaruka kwenye nini? Kwenye eda la nini? La kufiliwa. Manake bado wako katika. Ama ikiwa ni talaka ya tatu, ashapewa mwanamke, ashapewa talaka ya tatu, sasa hapo hana habari tena na ndio kuisha sasa. Hata mume akafa, akahuika, akafufuka, itakuwa hana. Lakini ikiwa yuko katika talaka rajiia, basi itabidi pale ikiwa mume wake amekufa katikati ya eda kama hilo, itabidi sasa aache eda lile la nini? La kuachwa, aingie katika eda la kufiliwa. Sijui kama imeeleweka.
Ndio.
Naam.
Okay. Bila shaka nafikiri tuweze kuendelea tu na zile haki za mume, kama tulikuwa tumebaki kama kadhaa tuweze kuzimaliza, alafu tuweze kuendelea.
Kuna ile swali kuhusu masala ya eda, sasa tumalize kabisa.
Naam, yule mwanamke wa Kwale, ile bibi wa Kwale yule Khadija.